Tano unaweza ukarudisha
Kata tano.
Unaweza ukazitoa.
penalti tano.
Hii hapa unaliona ile tukio, angalia huyo mlinzi kwa nguvu kubwa kaja kacheza miguu kwenye nafasi ambayo alikuwa na uwezo wa kuona.
Hiyo.
Angalia, kaukosa mpira yule Abedi anakimbilia mpira yule mlinzi hii katema, kapita nao, amekuja kacheza miguu yake tena kwa kutumia nguvu, haihitaji hata marudio kwa sababu hakukuwa na kundi la watu, walikuwa wawili tu, mpira uko mbele.
Ya.
Angalia mpira uko mbele, huyu beki kaja kacheza miguu.
Mpira ulikuwa karibu na nani zaidi hapo?
Abedi Athmani ambaye ni mchezaji wa Namungo.
Sio swala tu la mpira kuwa karibu na nani.
Ali?
Swala la mpira unamilikiwa na nani. Sasa siku zote mshambuliaji unapokuwa umeingia kwenye lango la timu pinzani, advantage ile inaitwa benefit of doubt unapewa wewe kwa sababu.
Yes, Azam Sports Federation Cup mechi ya kwanza, Namungo akimkaribisha Alliance FC ya jijini Mwanza, Tanzania mpaka dakika 90. Yes, Namungo anatangulia kuwa wa kwanza kuweza kwenda nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa kumfunga Alliance kwa magoli 2-0, huku goli la kwanza kabisa likipatikana kwa penati. Yes, penati hiyo ambayo ilisababisha goli la kwanza ilikuwa ni dakika ya 41, goli la penati ambalo lilifungwa mapema kabisa katika kipindi cha kwanza ambapo hawa Alliance walifanya faulo ndani ya 18 na refa kuweza kuamuru iwepo ni penalty. Kwa hiyo mpaka half time goli lilikuwa ni 1-0 kwa mechi hii hapa mpaka dakika 90. Ukiangalia dakika ya 84 ndipo ambapo Namungo wakawa wameongeza goli la pili na ubao kuweza kusomeka 2-0. Alliance wanarudi nyumbani kwao Mwanza wakiwa wamekomea robo final. By the way, wamejitahidi sana kwa kile ambacho leo wamekionyesha katika mechi hii hapa hivi. Wewe kama mdau wa mpira umetizama dakika 90 vizuri kabisa. Nini maoni yako juu ya mechi hii hapa? Unadhani Namungo kwa kasi yake hii anaweza kafika fainali ya mechi hizi hapa za Azam Federation Cup, au wewe unazungumziaje? Nikukaribisha kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata mazuri na mengine zaidi kupitia hapa hapa Msela TV.